Mwanamke aliyetajwa kwa jina la Awatif Akrabi ameingia matatani na kutakiwa kuomba msamaha ndani ya siku 3 baada ya kudaiwa kusambaza ujumbe kwenye mitandao ya kijamii akidai kuibiwa pochi yake na maafisa wa usalama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, huku hatua za uchunguzi zikiendelea. Mamlaka ya viwanja vya ndege nchini TAA ndiyo imejitokeza mbele ya waandishi wa habari ikidai ujumbe huo umelenga kuichafua taasisi hiyo na kuchafua jina la nchi kwa ujumla kwa kutoa taarifa za uongo kabla ya kuthibitisha, ikiwa ni pamoja na kuelezea mambo mengine ambayo hakufanyiwa. Ndugu yake ameonyeshwa picha za CCTV na kushukuru mamlaka kwa hatua hizo, na atawasiliana na ndugu yake ili waweze kufanya aliyotakiwa kufanya na mamlaka hiyo, kwa kuwa kwa sasa hayupo nchini.
Nimetoa muda mpaka saa 3 asubuhi hii alete na yeye in writing, katika maandishi, apology yake. Na kama angepatikana tungempigia simu hapa tukaweka na loudspeaker huko huko aliko, lakini atuandikie officially kutuomba msamaha. Kinyume na hapo sheria itachukua mkondo wake. Sasa tukawataka ndugu zake kwamba kama mmeridhika katika njia ile ile iliyotumika kutuchafua, mtumie njia hiyo hiyo pia kutusafisha. Incidents ya siku moja, wewe unasema kuna habit, mnaichafua nchi, na mbaya zaidi, mnatenda makosa ya kijinai.
Katika ujumbe alioandika na ujumbe aliotupa sisi kutuambia kwamba sehemu yake ya mwisho ambayo kutoa ile wallet yake kwenye mkoba wake ilikuwa kwenye immigration passport control. Pale ndo mara ya mwisho ndo alipotoa wallet yake. Na anakumbuka kwamba wallet yake alirudisha kwenye begi. Na tumeridhika nalo, na tulichoonyeshwa jana na tulichoonyeshwa leo ni sawa sawa.